Sasa sikilizeni. Kuanzia sasa hivi. Sisi tunaelewana? Si mnataka tuende kwa kipigo? Sasa hivi ni kuwatwanga makofi.
Niambie ndugu yangu.
Kuna kitu kinanisibu kichwani mwangu. Na msongo wa mawazo ambao unaninyima amani kiukweli. Nyumbani kwako si una familia pale? Eh? Yaani ukubwa wa familia yako na familia yangu. Familia yangu mimi ni ndogo sana. Lakini ajabu inayojitokeza, wewe unaishi kwa amani, furaha na upendo. Lakini mimi sasa, yaani mimi ndo mtihani, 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 mitihani, mitihani mitupu. Nakosa amani kabisa.
Una maana gani kusema hivyo na wakati familia si ndo tunaamini ndo sehemu ya furaha?
Ni kweli Mote, lakini ndugu zangu mimi ndo ananinyima amani pale nyumbani. Na wapo hao wawili, nadhani unawafahamu.
Nafahamu.
Lakini fujo zao za kutokukaa na kupendana na kuishi kama ndugu ndizo zinanikosesha amani kabisa kabisa kichwani mwangu. Hata sijui niwafanyeje kia Mungu.
Labda nikuulize swali. Ulishawahi kukaa nao ukawasikiliza kwamba wana shida gani?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
La, unakosea pakubwa sana. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Tulio wengi tunaamini kwamba ukimpa mtu chakula, sawa, ukimpa mtu mavazi, mahitaji yote yale ya kinyumbani yale akawa anapata, tunaamini kabisa kwamba ndio umemaliza. Lakini tu nikwambie kitu kimoja, tunakosea kwa sababu msingi wa familia, ukikuta familia yenye furaha ni ile ambayo inapata muda wa kuwapa mahitaji yote na pia wanapata muda wa kukaa pamoja. Sawa, mnakaa pamoja na kushauriana na kuongea. Mule mnapokuwa mnakaa mnashauriana na kuongea, ndipo unapojua matatizo ya mtu mmoja mmoja. Lakini kama ufanyi hivyo, unakosea pakubwa sana kaka, na upasi kuwalaumu hao watoto. Wewe ndio umekosea, unatakiwa ukae nao na kuweza kuongea nao. Kwa hiyo kama hilo hujalifanya ndugu yangu, ni tatizo kubwa sana.
Da. Katika siku ambayo umenipa elimu hii leo nimeelimika. Inabidi nilifanyie kwa haraka sana hilo swala, kwa sababu sikuwahi kuthubutu kufanya hicho kitu wala kuwaza. Sijawahi kabisa. Hebu acha nifanye kile ulichonishauri afu nione majibu yake atakuwaje. Lakini kwa mawazo ambayo umenipambanulia sasa hivi, na watu wanaweza kufanikiwa.
Kaka, lifanyie kazi na utaona matunda yake. Yaani bila kufanya hivyo, hutaona furaha kama hii ambayo mimi naipata kaka. Yaani hivi vitu tunapata muda, nadhani unanionaga mimi nakaa hapa kwenye bao, tunapiga story, tunafanya, lakini mwisho wa siku narudi nyumbani hapa nakaa na familia. Unajua matatizo ya mtu mmoja mmoja. Ukiniona muda mwingine nakaa kwenye bao narudi nyumbani kwa sababu natenga ule muda wa kukaa na familia yangu na kupiga story. Tena na enjoy sana ninapopiga story na familia yangu. Na pia sio kwamba na enjoy tu, ila pia napata kujua changamoto za mtu Mmoja mmoja. Kwa hiyo hawanishindi kabisa. Ila hujachelewa kaka, unaweza kufanya na kuipata furaha ya familia yako.
Mdogo wangu,
Naam kaka.
kwenye haya maisha kuna mambo haya matatu. Kuna upendo, uvumilivu na maamuzi.
Unamaanisha nini kaka?
Namaanisha, kwa nini wewe na mdogo wako hampendani?
Lakini kaka, mimi mbona sina ugomvi naye, ila isipokuwa tu kuna mambo ambayo hataki tu, yani hataki tuelewane. Blaza, najua unafahamu mdogo wetu hakuna mtu mwingine wa kumfundisha zaidi yetu sisi, mimi na wewe. Sio kwamba na nia naye mbaya, hapana, ila huwa namfundisha, lakini katika kumfundisha kwangu yeye ndo anachukulia ndivyo sivyo, yaani mapokezi anayopokea kutokana na yale mafundisho anayofundisha ni tofauti, inafikia tunagombana. Sasa unategemea mimi nikimwacha yule atasaidiwa na nani?
Sasa kumbe umeshalijua hilo. Kwani labda wewe usiwe mpole ukamwelekeza kwa ukarimu polepole mkaelewana, kuliko kwa mnafanya na fujo kila kukicha, vitimbu vitimbu ya mpendani, kama mnaishi kama paka na chui. Hivi unajua kama mimi ndani silali humu? Humu mimi silali, naamka alfajiri kwenda kuwatafutia watu wazima na akili zao. Nikirudi ni usiku mwingi. Nikifika hapo mlangoni naanza kuwaza. Sijui niingie humu ndani, sijui nikalale ninakotoka. Lakini yote ni kwa sababu yenu nyie.
Lakini kaka, inategemea kwamba mimi nayapokeaje. Kama unaniambia kitu na kusikiliza, kuna haja gani ya kugombana sasa? Hmm? Tatizo kubwa yeye hataki kunisikiliza. Inawezekana kwa sababu mwili wangu mimi na wa kwake vinafanana. Kaka, mimi naomba nikuulize swali moja. Kwani huwezi ukamtafutia nauli aende akasalimie ndugu zake kwa upande wa mama yake?
Kwani wewe kwa upande wa mama yako hakuna ndugu?
Sasa kaka, hapo tunakuwa tunashindana. Nilikuwa na nia njema tu mpaka nimeuliza hivyo.
Usingeniuliza swali la kijinga kama hilo. Au mmepanga kuniangaza?
Hapana kaka.
Hivi marehemu baba angekuwepo mngeyafanya haya yote?
Basi sawa kaka. Mimi naomba nikuombe msamaha. Ila kiukweli nashindwa kuelewa kwa upande wako kwa nini unamtetea. Kwa sababu mimi nilikuwa namwadhibu au namfundisha kama ni mdogo wangu. Sasa hivi unavyozungumza inaonekana kabisa unanigombeza mimi.
Sikugombeshi. Ila tu nitaka kujua wewe na mdogo wako mna changamoto gani, kwa sababu wewe ndo mkubwa. Nikiondoka najua nimeacha mtoto wa kiume ambaye anaweza kufanya maamuzi ambayo hayatoleta madhara. Sasa hebu niambie, nikitoka tu fujo, nikiingia fujo, lengo lenu nini?
Kwa hiyo kaka, unamaanisha mimi ninavyomfundisha nakosea?
Unanijibu vizuri kabisa. Umeshajua kwamba wewe ni mkubwa, unatakiwa umuelekeze. Sasa kama wewe hivi unavyovifanya Tungekaa karibu mimi na wewe, tungeweza kuongea kama ningekuwa na maamuzi kama ulikuwa na wewe.
Sawa, nimekuelewa kaka. Naomba unisamehe mimi. Sitarudia tena kumsumbua. Kwa kuwa mwalimu wake upo.
Muda mwingi nitakuwa niko busy kwa sababu toka muda wa marehemu baba afariki ni muda sasa, na nimekabidhiwa niishi na nyie. Nimeona sio vyema mkae mbalimbali, nimeona tukae wote karibu, na pia hapa nyumbani kutakuwa pako penyewe tu muda wote. Kazini kwangu nimeongezwa cheo, na hiki cheo changu nilichoongezwa kitaniweka sana busy, kwa sababu bosi kasafiri kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo sitakuwa na nyie hapa nyumbani masaa mengi au muda mwingi. Kwa hiyo usalama wa vitu vyote hapa nyumbani upo chini yako, hasa mimi nikiwa sipo, sawa, lakini nikiwa mwenyewe nitarecover. Na hii nyumba kitakachoharibika basi urekebishe, kisichowezekana utanifikishia mimi, tutajua jinsi gani ya kusolve. Kingine, huyu mdogo wako huyu ni lazima uwe naye sana karibu kwa ajili ya kumfundisha kile asichokijua, kwa ajili ya kumwelekeza vile asivyovijua, kwa sababu naye anakuwa anahitaji maadili, anahitaji malezi.
Sawa sawa. Nimekuelewa kaka. Na nakuahidi nitafanya kila kitu ulichoniambia. Na kuhusu mdogo wangu nitahakikisha atakuwa naye salama. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kuhusu hilo.
Na mdogo wako hakikisha wewe ndo unamuongoza, hakikisha wewe ndo unamuonyesha maadili, kwa sababu umeshamzidi umri na lazima muonyeshe kwamba hii ni damu yako.
Wewe ondoa shaka. Mimi nitapambana kwa sababu kuna baadhi ya vitu navijua yeye havijui. Kwa hiyo nitajitahidi naye nimuelekeze tuvijue yote kwa pamoja. Kwa hiyo
Basi itakuwa vizuri, kwa sababu si unajua ananyukia bwana, sisi huko mliko nyinyi ndiko tunakotoka. Kuna swala la bale hapa linasumbua sana.
usiwe na wasi.
Wa bro, nani kakutuma utumie sabuni yangu?
Kwa sababu nguo zangu zilikuwa ni chafu.
Ile sabuni kwa niaba yangu mimi, wala sio kwa niaba yako wewe.
Ila humu ndani imeletwa kwa ajili ya matumizi yetu sisi sote. Na aliyeleta ni kaka, sio ya kwako.
Usichokijua, mimi sihitaji kushare na wewe.
Kwa hiyo unafikiri nani ambaye anahitaji kushare na wewe? Alafu nisikilize. Ukitaka kitu cha peke yako, tafuta kazi upate pesa, ununue mali yako na ufiche katika begi lako.
Siwezi kuficha kitu changu. Afu nisikilize kwa makini. Kitu anachotafuta mwanaume, mwanamke huwezi tumia.
Naona unavuka mipaka sasa. Wewe endelea kunitusi. Ila utafanya mama yako akumbuke siku aliyokuwa anakuzaa.
Ushauri ulionipa nimeufanyia kazi, lakini ni kazi bure.
Kwa nini unasema hivyo?
Wadogo zangu ni kama digidigi. Tatizo ni lile lile, hawapendani, hawapendani kabisa. Inafikia tu nakata tamaa kabisa.
Sasa ndugu yangu, unaposema kwamba unawashindwa, unawashindwa kivipi? Tambua wale ni wadogo zako, sawa? Na hili tatizo wewe ndo mtu ambaye umelilea. Hili tatizo wewe ndo umelifanya liwe hivi. Mimi nakulaumu wewe, siwezi kulaumu wale watoto. Light kama kutoka mapema ungekuwa unapata muda wa kukaa nao na kuongea nao, haya yote leo asingekufika. Lakini wewe kutoka zamani haukuwa na muda nao, ukiwa unaamini kile unachowapa unachoachia nyumbani kinatosha kuwalea wao.
Mote. Yaani afadhali ningekuwa nimeletewa ni wadogo, lakini ndugu zangu wale nimekabidhiwa bado wanajitambua, wanajielewa, ni wakubwa tayari.
Kwani watoto unavyosema kwamba umeletewa unawalea hivyo wakiwa watu wazima, hapo awali walikuwa wanalelewa nani? Si wadogo zako wale?
Sasa kinachoniumiza zaidi, kila mtu na mama yake. Yaani nafikia tu ukitaka kufanya maamuzi makali unaanza kumhofia, kuona kama unataka kumnyanyapaa. Na wadogo zangu bado nawapenda.
Unataka kuniambia wewe una mama yako na wale nao kila mtu ana mama yake?
Aswa swadakta. Kila mtu na mama yake.
Ese, pole sana. Ila bado mimi niko pale pale, haujafeli na unaweza kufanikiwa katika hili, kwa sababu mzee amekuachia wale watoto na wewe ndio kaka wa damu. Pamoja kwamba kila mtu ana mama yake, lakini nyinyi watoto wa baba mmoja, na ndio maana mzee aliwatoa kwa mama zao wote akawaleta kwao, kwa sababu wewe ni kaka yao wa damu. Hivyo hupasi kushindwa kaka. Wewe unataka wale watoto labda unapeleka watoto yatima?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa kama huhitaji hicho, na wewe kakao upo, wewe ndo mtu ambaye unapaswa kukaa nao na kuwaelimisha na kuwafundisha kwamba kipi cha kufanya, kipi sio sahihi kufanya. Kama waelewani, unapaswa wewe kukaa nao na kuanza kuwaweka katika misingi imara na waweze kuelewana.
Wadogo zangu wana visa sana, kama wake wenza wana visa kiukweli.
Kaka, usishindwe. Usishindwe kubeba mkonga wako mwenyewe. Wewe ndio tembo na unayestahili kubeba mkonga huo. Wewe unapaswa uishi nao na uwaelimishe na uwafundishe. Hilo ndio ninaloweza kukwambia mimi. Bado hujashindwa kaka. Baba ameshafariki. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye unaweza kumpelekea wale watoto zaidi ya wewe. Wewe sasa hivi ndio unabidi usimame kama baba, wewe ndio unabidi usimame kama kaka. Kwa hiyo bado hukuchelewa, unapaswa ukae nao tu na uweze kuongea nao, uwape misingi. Hii itakusaidia wale watoto kurudi katika mazingira. Lakini unaposema kwamba umechoka, kwamba tembo anashindwa kubeba mkonga wake, unafikiri huo mkonga ataubeba nani sasa kama sio tembo mwenyewe? Na tembo unafikiri kwa sasa ni nani? Ni wewe kaka.
Wananinyima amani kiukweli. Yaani nifikia hatua ninakata tamaa, kata tamaa kabisa, kuona haiwezekani kukaa kwenye mstari ulionyoka, kupendana kama ndugu. Kata tamaa.
Sasa ukisha kata tamaa, watasaidiwa nani wale? Unahitaji labda nani aje kuwasaidia wale watoto kama si wewe kakao, kama sio wewe babao kwa sasa? Wale watoto ushasema umeshaachiwa na marehemu babako, akiwa na maana wewe ni mkubwa na amekulea katika misingi imara, ndio utaweza kuongoza wale.
Hivi unafahamu vizuri, lakini wadogo zangu unafahamu vizuri.
Kaka, Haijalishi hata kama siwafahamu, lakini wale ni wadogo zako, unapaswa kuwaelimisha na kuwaelekeza waishi vile unavyotaka wewe. Kwanza wewe ni kaka yao, unashindwaje? Unashindwaje ndugu yangu? Kwa unataka wawe machokora?
Hapana, hapana.
Hivi dogo, mamako hajakufundisha jinsi ya kuishi na wakubwa zako?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa nini umepokea simu yangu?
Nimepokea kwa sababu nimeona ananipigia kelele.
Una mamlaka gani ya kupokea simu yangu wewe? Unataka kaka nijaji kwa mara nyingine, si ndivyo? Eh? Unataka sasa niwekee kikao? Dogo,
Hivi bro, mama yako hajakufundisha jinsi ya kuongea na watu vizuri?
amenifundisha, lakini si kwa kinyambalilo kama wewe. Maana aliniambia ni mtoto wa nje ya ndoa tu.
Wewe hujafundishwa. Ungefundishwa wala usingenikalikia. Na ukiendelea kunikalikia utamfanya kaka awe shahidi mahakamani kwa kitu nitachokufanya.
Nimekuleta hapa kwa ajili ya jambo moja. Unajua nimepita kule nyumbani. Nyumbani kwako kule. Pita pale, nilikuwa niko mitaa ile ya kwenu kule. Nikasema nipite pale nikuone mara moja. Lakini ndugu yangu nilichoenda kukutana nacho pale ndani. Ndugu yangu kweli wewe unastahili. Yaani yale yote unayolalamikia, kwa nini nilichokikuta pale? Unastahili kulalamika ndugu yangu. Hivi wale ndugu zako unaishi nao vipi?
Kwani wamekufanya nini?
Unajua mimi nilienda pale ndani. Sawa. Unajua pesa nimeshapazoea. Kwa hiyo nimeingia, wao nadhani hawakujua kwamba mimi nimeingia. Nimefika pale nikasikia mzozo. Nikasema huyu jamaa anagombana na wadogo zake au vipi? Unajua ikabidi nisikilize kwa sababu ushanipa changamoto zako. Nikasema je, huyu jamaa anajua kuongea na ndugu zake vizuri au yeye ndo chanzo? Basi nikawa nimetulia fulani hivi ili niwasikilize sasa kwamba nini ninachokiongelea. Mimi nikijua kwamba uko ndani, nikaanza kusikiliza sasa zile stori zao. Wale watu wana bato. Mara pale nikuulize kwanza, hivi wale washawahi kuugua uchizi?
Wazima. La tatizo lao tu ni hilo. Hawapendani, hawaelewani.
Hawana ugonjwa wote wa akili?
Hapana. Kumbukumbu yangu? Hapana.
Unajua kaka, unajua ilikuwaje? Nimeingia pale ndani. Yule mmoja yule nadhani kwa sababu mimi nilikuwa nasikiza zile stori zao sio kwa wanaongea, maana mimi nilikuwa kwa nje, nilishindwa hata kuingia, nikawa nasikiliza. Yule mmoja eti wamegombana. Chanzo yule mmoja eti sio kwa anafua, mwenzake katupa nguo chini, kisa kaanika kwa kamba yake. Hivi nyinyi na maana pale mnavyoishi, wewe una kamba yao, kamba yako, yule mwingine ana kamba yake na kila mmoja ana kamba yake.
Sasa.